Nilipigwa risasi tarehe 7 Septemba 2017 na habari za CCTV zilianza kutoka immediately kabla hata sijaamka,
Hujaamka. Habari gani za CCTV kwamba
kwamba CCTV iliyokuwa kwenye jengo nililokuwa naishi imekwenda wapi, imechukuliwa na mapolisi, imepelekwa wapi?
okay.
Hizo habari zilianza kujitokeza immediately wakati mimi bado napigania maisha, nikiwa
Okay, Dodoma.
sijitambui. Nimekuja kuamka baada ya wiki nzima tarehe 14. Baada ya kuanzia wakati huo mpaka leo ambapo Kangi Lugola amesema kwamba hakukuwa na CCTV, serikali haijawahi kukanusha hata mara moja kwamba kulikuwa na CCTV au hakuna. Leo ndio mara ya kwanza Kangi Lugola anasema hakukuwa na CCTV.
Yeah.
Ni mara ya kwanza mwaka na miezi 4.
Okay.
Sasa hiyo ni muhimu sana.
Okay. Narudi kwanza kwako wewe mwenyewe. Ulipata kuziona CCTV?
Sasa sikiliza.
Ndio.
Mimi nimeishi kwenye lile jengo tangu mwaka 2010.
Okay. Miaka 9, miaka 7.
Lile jengo lina apartment 4. Chini apartment ya chini ni ya Wizara ya Madini na Nishati wakati huo. Sasa hivi nafikiri ni ya Wizara ya Nishati. Na ziko mbili chini na mbili juu. Sasa mojawapo ya chini ni ya Wizara wakati huo ya Nishati na Madini. Ya pembeni yake nafikiri ni ya TAMISEMI, ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa sababu mwaka jana imekaliwa na imechukuliwa na katibu mkuu wa wizara.
Naona na serikali za mitaa.
Tena alikuwa mgeni wala sijai kumwona, lakini familia yake ilihamia. Kwa juu, apartment za juu mbili za juu ninakaa mimi tangu mwaka 2010, na anakaa Haji Mponda aliyekuwa waziri wa afya, ni ya wizara ya, ilikuwa ya Wizara ya Afya nafikiri. Anakaa Haji Mponda aliyekuwa waziri wa afya, na baada ya kuacha kuwa waziri wa afya ameendelea kukaa mle. Sasa basi, unapokuja kwenye hili jengo ambalo ninaishi mle la hawa watu wanne, ukiwa kwenye eneo la kuegesha magari, ukiangalia kwenye jengo, kwenye ili lango la kuingilia,
Ndio. Ndio.
kitu cha kwanza unachoona, of course nimesema ni madirisha na nini, lakini kuna hii CCTV. Sasa Kangi Lugola sijui kama anafahamu anayoyazungumza ula, lakini mimi nimeishi pale. Hii CCTV haikuwepo nilipoanza kukaa kwenye hayo majengo, na nimeanza kukaa waziri wa nishati na madini akiwa William Ngeleja, haikuwepo CCTV. Akaondoka William Ngeleja, akaja akaingia naibu waziri wa nishati na madini Masele, anaitwa nani Masele, yule mbunge wa
Ya, yule kijana.
yule kijana wa Shinyanga mjini, mbunge wa Shinyanga mjini. Hakukuwa na CCTV. Alipoingia Medard Kalemani, mbunge wa Chato na waziri wa nishati na madini, na baadaye hizo ziara nani wizara ilipotenganishwa na madini na nishati, akabaki waziri wa nishati. Ile kipindi hicho cha huyu Medard Kalemani akiwa anakaa kwenye hili jengo, ndio kipindi ambacho waliweka hiyo CCTV. Hii CCTV si unajua inakuwa ina waya unaoingia ndani.
Ndio.
Huu waya unaingia nyumbani kwa Medard Kalemani. Unanipata bwana?
Ndio.
Kwa hiyo unapoingia tu, cha kwanza mlangoni hapa ni CCTV kamera. Sasa mimi Kangi Lugola asinifanye sijui ninachokisema.
Nasema mambo ambayo ninayafahamu kwa sababu nimeishi kwenye hilo jengo kipindi cha tangu mwaka 2010.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa ndio maana immediately, na yeyote ambaye anakuja, CCTV kamera haijifichi. Yeyote anayekuja huwezi ukaingia hilo jengo ukaacha kuiona, kwa sababu inakutazama usoni. Unanipata bwana?
Nakupata.
Sasa waziri, mwaka mmoja na miezi 4 baada ya sisi kuanza kuhoji CCTV kamera iko wapi, leo ndio anakumbuka kwamba hakuna CCTV kamera. Yaani wameishiwa hoja kiasi hicho. Ni kitu cha ajabu sana.
Okay.
Hoja ya pili kuhusu ulinzi.
Ndio.
Mimi nimesema muda wote kwamba haya majengo yanalindwa masaa 24. Masaa 24 yanalindwa na walinzi.
Na 4.
Sikumbuki, sidhani kama niwe kusema yanalindwa na jeshi la polisi. Yanalindwa na walinzi wenye silaha masaa 24 getini. Unanipata?
Nakusikia.
Kwa huwezi ukaingia kwenye hii compound, kwenye haya majengo. Kwanza geti inakuwa imefungwa muda wote, muda wote. Na pili, kunakuwa na walinzi, sio mlinzi, kunakuwa na walinzi wawili watatu ambao wana silaha. Unanipata?
Naam.
Ukiingia getini wamekufungulia, unaingia sasa kwenye compound. Kila jengo katika majengo yote haya, kila jengo lina walinzi ambao wanakuwepo pale masaa 24, wanalala pale, wanalala chini pale. Ikifika usiku wanalala chini. Kwa kama huhusiki kwenye ile compound, kwenye lile eneo, huwezi ukaingia getini. Ukishaingia getini, kama huhusiki katika mojawapo ya majengo yale, huwezi ukaingia kwa sababu kuna walinzi masaa 24. Unanipata?
Nakupata.
Nasema haya sio ya kusimuliwa, kwa sababu nimeishi kwenye majengo hayo tangu mwaka 2010.
2010.
Sasa huyu naibu spika wa sasa alipoteuliwa kuwa mbunge na baadaye akawa naibu spika, Mheshimiwa Tulia Ackson, anakaa jengo linalotazamana la kwangu.
Mheshimiwa Tulia Ackson. Ndio.
Ukivuka barabara tu, na zamani alikuwa anakaa waziri huyu mzee wa Bunda, Stephen Wasira.
Stephen Wasira.
Sasa baada ya spika Tulia Ackson, naibu spika kuhamia mle, kumekuwa kuna ulinzi wa askari polisi nje.
Naibu Spika.
Tena huwa anakaa nje pale. Unanipata? Haya sio ya kuambiwa, kwa sababu mimi naishi mle.
Okay.
Unanipata?
Nakusikia.
Siwezi nikaingia nyumbani kwangu bila napokatia kona kuingia nani nyumbani kwangu kushoto, kulia ni block ya naibu spika. Kama kuna askari polisi, mimi ni mjinga kiasi gani sitambue huyu ni askari polisi kwa sababu anavaa uniform. Unanipata bana?
Nakusikia.
Sasa huyu waziri Kangi Lugola anataka kutuambia nini?
Tutarudi ambapo utakuja kuuliza pengine
Kuna kitu kingine amekisema kwenye hiyo clip hiyo.
Mheshimiwa Kangi Lugola. Haya, ngoja tuangalie hapa tunasemaje.
Kuhusiana na nimekimbia kesi.
Ndio.
Nirudi nyumbani, nimekimbia kesi. Kwa bahati mbaya, katika nchi ambazo ziko sawasawa, Kangi Lugola asingebaki ofisini kwa kauli kama hizi. Kwa kauli kama hizi kwenye nchi ambazo zina mipango yao iko sawasawa, angefukuzwa kazi kesho. Kwa sababu gani? Tanzania yetu, sizungumzii Kenya, sizungumzii Marekani, Tanzania yetu tuna sheria inaitwa sheria ya kusaidiana kwenye masuala ya kijinai, Mutual Assistance in Criminal Matters Act, nafikiri ni ya 2009. Hii sheria imetungwa ili kuwezesha upelelezi au ushahidi kupatikana au mhalifu aliyekimbia nchi kupatikana. Kwa imeweka utaratibu wa namna ya kupata ushahidi wa mambo ya kijinai ya shahidi ambaye yuko nje ya mipaka ya Tanzania. Unanipata bwana? Na vile vile imeweka utaratibu wa namna ya kupata mtuhumiwa wa uhalifu ambaye amekimbia nje ya Tanzania. Na inasema ikitokea kwamba kuna shahidi wa uhalifu yuko nje ya mipaka ya Tanzania, mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania anawajibika kumwandikia barua ya maombi mwanasheria mkuu wa nchi aliko huyu shahidi ili kuomba msaada wa hiyo nchi huyu shahidi apatikane na aweze kutoa ushahidi wake. Unanipata?
Ndio.
Ni sheria ya Tanzania kama ilivyo sasa hivi. Angalau sijasikia imebadilishwa tangu nimeshambuliwa.
Okay.
Hilo kama ni mhalifu, utaratibu ni huo huo. Amekimbilia mhalifu Kenya, mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania anamwandikia mwanasheria mkuu wa serikali ya Kenya akimwambia kuna mhalifu amefanya uhalifu huu Tanzania, amekimbilia kwenu, tunaomba akamatwe. Tunaomba akamatwe.
Akamatwa.
Sasa hiyo ni sheria moja. Sheria nyingine tulionayo ni sheria ya extradition. Extradition ni nini Kiswahili?
Kwa ile ambayo mtu kama amekimbia anarejeshwa nyumbani, mhalifu
Anarejeshwa mhalifu aliyefanya uhalifu akakimbia nchi, anakuwa extradited. Tuna sheria ambayo imeweka utaratibu huo kwamba endapo tuna mkataba wa kurudishiana wahalifu kati ya nchi na nchi, ikitokea mhalifu akafanya kosa Tanzania akakimbilia hiyo nchi ambayo tuna mkataba nayo wa kurudishiana wahalifu, basi Extradition Act inatumika ili huyo mhalifu akamatwe alikokimbilia arudishwe nchini.
anarejeshwa.
Tuna mkataba wa kurudishiana wahalifu na Kenya. Ndio maana miaka ya 80 wale wanajeshi wa jeshi la anga la Kenya waliojaribu kumpindua Moi, kina Hezekia Ochuka na wenzake, walikamatwa, walikimbilia Dar es Salaam, wakakamatwa. Walivyokimbilia tulikuwa hatuna Extradition Act, hatukuwa na huo utaratibu na Kenya. Walipokimbilia huku wakapata hifadhi. Baadaye kuna wanajeshi wa Tanzania wakataka kumpindua Mwalimu Nyerere, kina Hatibu Gandhi, wale kina Hati Makiji na kina Lugangira. Wengine wakakimbilia Kenya, wengine wakakamatwa, wengine waka nini. Sasa waliokimbilia Kenya, Lugangira, Uncle Tom na Hati Makji, huyo Hatibu Gandhi, walirudishwa Tanzania kutoka Kenya kwa kutumia huo mkataba wa kurudishiana wafungwa.
Extradition
Na sisi tukamkamata Hezekia Ochuka, Captain Ochuka aliyekuwa amekimbilia Tanzania, amepata hifadhi ya Tanzania, tukampeleka Kenya, akaenda akashtakiwa kwa uhaini, akahukumiwa kifo, akanyongwa. Sisi wa kwetu walihukumiwa kifo, walihukumiwa kifungo cha maisha, na wakati wa Mwinyi waliachiliwa huru. Sasa hizo sheria mbili ni sheria za Tanzania zinazotumika kwa sasa. Tumepeleka wale waliohusika na mabomu ya balozi wa Marekani mwaka 98.
98
Wamekamatwa Tanzania, wamepelekwa Marekani, wameletwa Marekani hapo under extradition treaty kati ya Tanzania na Marekani.
na Marekani.
Tuna utaratibu wa kisheria wa kuwezesha ushahidi kupatikana au mhalifu aliyekimbia kupatikana kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Na ndio maana wakati nikiwa niko hospitali Kenya, Nairobi, na wakati tunalalamika kwamba mbona hili swala halichunguzwi, hawa watu wanapiga piga bla bla tu hawachunguzi, tuliletewa taarifa na jeshi la polisi.
Na unaposema tuliletewa taarifa unamaanisha
Walizungumza na kaka yangu Arusha,
Okay, kwa hiyo familia kama familia. Okay. Okay.
wakili Alute Mughwai. Na kaka yangu sio mtu wa maneno ya bure.
Okay.
Walimapproach kaka yangu wakamwambia, bwana, serikali ya Tanzania, jeshi la polisi hili la Kangi Lugola, wakamwambia kaka Alute, tunataka kwenda Nairobi kwenda kumhoji mheshimiwa pamoja na dereva wake.
Nao ni serikali ya Kenya. Serikali ya Tanzania. Okay.
Tunaomba utusaidie, uwezeshe hili, uwasiliane nao ili tunapokwenda wawe wanatutegemea. Na kaka yangu akafanya mambo mawili. La kwanza akawaambia sawa, atafanya mawasiliano na mimi. Na alifanya mawasiliano na mimi kuniambia kwamba mapolisi watatu, maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la polisi watatu wamenifuata Arusha. Actually walimfuata Arusha. Wamekuja Arusha, wanataka kuja Nairobi kuja kukuhoji. Nikamwambia sawa sawa waje. La pili alichofanya akawaeleza kwamba kwa sababu mimi ni ndugu yake na ni mwanasheria, nitapenda kuwepo kwenye mahojiano hayo. Kwa hiyo kwenye hiyo tarehe mtakayokuwa tayari mnieleze mapema ili nitoke Arusha niende Nairobi niwepo wakati wa mahojiano. Tumesubiri miezi 4, hawakuonekana na hakuleta taarifa tena kwa nini hawakuja.
Okay. All right.
Sasa tumekaa miezi 4 hawakuja. Tuna sheria ya kurudishiana wafungwa, tuna sheria ya kusaidiana kwa masuala ya jinai, hawajafuata. Sisi ni wanachama wa Interpol. Actually regional headquarters za Interpol kwa East Africa ziko Nairobi. Ziko Nairobi. Kama walikuwa wanahitaji ushahidi, ongeza kutumia njia ya utaratibu wa Interpol. Hawakufuata Interpol. Nimekaa Ubelgiji sasa mwaka na mwezi nimeshamaliza. Tuna ubalozi wa Ubelgiji Dar es Salaam, na tuna ubalozi Ubelgiji na ubalozi Dar es Salaam, na sisi tuna ubalozi Belgium. Ubelgiji ni nchi yetu, ni rafiki, ni marafiki zetu. Huyu mheshimiwa anatibiwa Ubelgiji mwaka mzima. Kama serikali inataka kupata ushahidi, inashindikanaje? Imeshindikanaje kwa mwaka mzima kwa serikali ya Tanzania na jeshi la polisi kuwasiliana na serikali ya Ubelgiji ili tuhojiwe?
All right.
Imeshindikanaje?
Najua kuna mengi ya kuzungumza.
Haya maneno ya Kangi Lugola haya kwamba tumekimbia kesi, haya ni maneno ambayo ni bahati mbaya sana yanazungumzwa na waziri, lakini tumesikia mabaya zaidi yakizungumzwa na rais. Kwa hiyo ya Lugola mimi wala yanishangaza.
Tutakwenda kwa wale ambao wametambua hapo ambao tayari ulishanyanyua kwa ajili tutaanza kupokea simu, lakini pia kuna baadhi ya maswali na ujumbe hapa ambao atakwenda kwa ufupi manake watu ni wengi. Na siamini kama tukiweza kuyajibu kwa urefu kiasi hicho tunaweza tukamaliza, lakini tuanze na kutoka nambari ya simu nambari 4. Nitataja nambari 4 tu za mwisho. Ni 4903. 4903, karibu sana. Pengine unaweza kujitambulisha na tuambie swali lako, maoni ama chochote ulicho nacho tafadhali. Karibu.
Habari ya saizi bwana.
Asalama sana, karibu sana.
Asante, nashukuru sana bwana Beno. Mi naitwa Maftaa, nipo New York. Hello.
Nakusikiliza.
Tunakusikia.
Swala langu ni kwa bwana mgeni wako rasmi hapo ambaye ni bwana Tundu Lissu. Ninataka kumuuliza kujua kwamba pamoja na juhudi zake zote hizi za kutangaza Tanzania nje kwa maovu ambayo yeye anaamini ni kweli, nini malengo yake zaidi katika kutangaza Tanzania vibaya nchi za nje?
Asante sana. Asante sana kaka Mafta. Hili ni swali ambalo pia sio peke yake ambaye ameuliza. Oliver Limo kupitia Facebook alizungumza hapa. Acha nilitafute swali ambalo Alitoa ambalo pia linaendana na ambalo amezungumza, sema kwamba mwisho wa haya yote ni nini? Hilo ni swali kutoka kwa Oliver Limo, lakini pia kuna swali kutoka kwa George Mgomba, anasema kija muulize anadhani mwisho wa haya yote ni nini, na je, hii ziara yake ina afya kwa taifa letu au inachafua nchi? Na je, kwa kumtukana au kumsema Mheshimiwa Rais kuna faida gani kwetu kama taifa? Na je, kwa yote afanyayo akirudi akishitakiwa atakuwa anaonewa? Tutajibu kwa ufupi, manake wako wengi wenye maswali.
Sawa sawa.
Najua kuna mmoja umeshajibu ili swala la kuchafua.
Hili la what is the end game nimeshalijibu, lakini kwa vile ameliuliza Bwana Maftaha nitalijibu tena kwa sababu ni lazima tujibu hizi hoja hizi.
Yes.
Lengo ni nini? Lengo ni kwamba kuwe na heshima kwa haki za binadamu katika nchi yetu. Maovu ya kinyamaziwa hayaishi, hayatamalizika, hayatakwisha. Namna ya kumaliza maovu ya aina hii, namna ya kumaliza matukio ya mauaji ya wananchi, namna ya kuhakikisha kwamba maisha ya watu wetu yanalindwa kwa mujibu wa sheria ni kutangaza huu uovu hadharani, na ukitangazwa hadharani watu watataka ukomeshwe. Hilo la kwanza. La pili, watu wanafikiria kwamba kusema maovu haya hadharani ni kuichafua nchi. Nchi inachafuliwa na wale wanaotenda maovu haya.
Ambayo unatangaza.
Kwa sheria za Tanzania na kwa sheria za kimataifa inakatazwa kwa serikali kuua raia wake bila kufuata utaratibu wa kisheria. Huyu bwana anakaa New York, yaliko makao makuu ya Umoja wa Mataifa.
No.
Kuna maazimio kadhaa ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa yanayopiga vita mauaji ya raia yasiyofuata utaratibu wa kisheria, extrajudicial killings. Tumesaini sisi, tumeunga mkono hizi United Nations General Assembly resolutions against extrajudicial killings of civilians. Tumesaini mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu tangu mwaka 61. Tumesaini tangazo la dunia la haki za binadamu. Tumesaini mikataba ya haki za binadamu ya mwaka 66. Tumesaini mkataba wa haki za binadamu wa Afrika mwaka 85.
Okay.
Sisi tunawajibika kwa dunia kuheshimu haki za watu wetu. Sasa kama serikali haizifuati, tuna wajibu wa kumaliza hili tatizo kwa kulitangaza. Kwa kulitangaza ndani ya Tanzania, kwa kutangaza nje ya Tanzania. Ndivyo tulivyofanya wakati wa utawala wa kikoloni wa makaburu Afrika Kusini na Mozambique na Rhodesia na Angola na wapi. Ndivyo ambavyo tumetangaza matukio yote ambayo ya ukiukaji wa haki za binadamu everywhere in the world.
Okay.
Kwa sababu nuru hadhara huwa inamaliza maovu haya, giza linayaendeleza. Kwa hao wanaosema kwamba tunaichafua nchi, nchi inachafuliwa na hao wanaotangaza hadharani kwamba raia akiuawa polisi asiguswe.
All right. Tuna maswali mengi sana, naamini swali pia tutakuwa tumejibu swali la Samuel Malonja. Kabla sijarejea kwenye line ya simu, Gabriel Kamiyugi, ni kati ya maswali ambayo ni mafupi sana. Ni kweli kwamba una mpango wa kwenda kwenye mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC?
Hapana.
Okay.
Hapana, na kwa jibu ni rahisi tu. Sio kwamba nimesahau, ni kwa sababu nafahamu sheria za kimataifa kuhusiana na masuala haya.
Okay.
Matukio kama haya sio moja ya matukio yanayoshughulikiwa na mahakama ya jinai ya kimataifa.
Okay. Kuna swali kutoka kwa Sule Gladson na mimi nitaongeza juu yake. Anasema, Mheshimiwa Tundu Lissu, mbona kama una personal issue zaidi na rais wa Tanzania ama ni nini zaidi ya hapo? Na mimi nilikuwa na swali hapa nilikuwa nimeliandika. Ukitoa siasa, wewe na rais mna mahusiano, mnaweza mkakutana mka shake hand, mnaweza mkakutana mkasalimiana, achilia mbali siasa.
Kwa watu ambao hawafahamu, mimi Magufuli nimesoma naye wakati anasoma masters chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Mimi nilikuwa nasoma shahada yangu ya sheria shahada ya kwanza ya sheria. Kwa sio mtu nimemfahamu jana. Nimekaa naye bungeni miaka 5.
Mahusiano yalikuwaje kipindi kile na mahusiano yako vipi sasa?
Akiwa actually alikuwa ananiita mdogo wangu. Unanipata?
Okay.
Ni nani? Ni kaka yangu.
Haya.
Ananiita mdogo wangu. Mdogo wangu mmoja ni marehemu sasa. Alikuwa mbunge bunge la 2010 hadi 15.
marehemu Christina Lissu Mughwai. Alipofariki mwaka 2016, Rais Magufuli, nilikuwa naendesha kesi ya mbunge wangu marehemu naye sasa hivi Mheshimiwa Bilago Kasuku kule Kibondo.
Kasuku Bilago. Mwalimu.
Rais Magufuli alinipigia simu kunipa pole na akaniambia kwamba atakuja kushiriki kwenye sherehe ya kwenye kumwaga marehemu na tulifanyia heshima, alifanyiwa heshima kubwa sana ya kuagwa pale Karimjee Hall. Na Rais Magufuli alikuja. Kuna picha nafikiri utakuwa umeiona, nimeshikana naye mkono.
Sasa ndio narudi kwenye swali.
Sasa kwa hiyo ali nani?
Ndio.
Na nafikiri alitoa mchango, sitataka ni tamke rais alinipa mchango kiasi gani, lakini alitoa mchango na nilimshukuru sana.
Usiende huko. Sawa. Ndio. Ndio.
Na nilikwenda bungeni, bunge lililofuata, kwenye bunge la bajeti, nilikwenda bungeni kwenye hotuba yangu kama waziri kivuli wa sheria na katiba, nilizungumza, nilitumia karibu robo saa nzima kuzungumza mema aliyokuwa ameyafanya Rais Magufuli kuhusiana na msiba wa mdogo wangu.
Okay.
Nilipomaliza kumpa shukrani zangu, nikasema sasa nifanye kazi ya ubunge, nimshughulikie Rais Magufuli kwa makosa ambayo ameyafanya.
Kwa hiyo nje ya ubunge mko sawa, nje ya siasa mko sawa, mnakutana mnafanya hivi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Okay.
Tumekutana enzi zile.
Anasema kama mkikutana sasa hivi bado itakuwa salamu salamu.
Mimi sina kama Magufuli sijawahi kuwa na shida naye.
Okay, twende kwenye line.
Nina shida na Magufuli rais.
Kwa hiyo una shida na taasisi ya urais, lakini huna shida na yeye mwenyewe. Haya.
Yes.
Okay. 7327, 7327 tafadhali kwa ufupi, karibu. 7327, hello. Okay, inawezekana hii namba imenyanyuliwa mkono kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tutaikata hapo, twende kwenye 2865, 2865 tafadhali, karibu.
Hello.
Yes, tunakusikia kaka, karibu sana.
Asante sana Bandio, asante sana Tundu Lissu. Mimi naitwa Arthur, natoka New York.
Karibu.
Kwanza kabisa napenda kumpa shukrani Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu nchi ambayo haina upinzani wenye nguvu ni nchi ambayo inakwenda kwenye kudhoofika. Hilo la kwanza. Lakini pia nataka niseme kwamba mimi katika falsafa zangu sijakuwa katika falsafa za hagiography. Hagiography ni watu wanaoandika maisha ya mitume, kwa hiyo wanaandika vitu kwa kuwasifia tu mazuri na nini. Kwa hiyo mimi napenda kuwa critical kwa pande zote, kwa pande ya serikali na kuwa very critical, na kwa upande wa upinzani nako na kuwa very critical. Hilo haina maana kwamba sithamini mchango wa upinzani. Kwa hiyo nataka kuwa very critical kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, ila asinichukue kama na usema upinzani vibaya kwa sababu naitetea serikali. Na swali langu kubwa linakuja kutoka katika kitu kinaitwa imminent critique. An imminent critique is, msomi wa sheria atakuwa anafahamu, ni kukosoa kitu kutoka kwenye kukubaliana nacho, kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anaongea kuhusu udhaifu wa serikali yetu ya sasa hivi ambao mwingi sana tunakubaliana naye. Sisi watu, mimi niko New York, naelewa mambo mengi anayosema, na nasikitika kwamba kuna watu wengi Tanzania wanakuwa hawaelewi au hawakubali. Lakini mimi nataka niseme kwamba namshukuru sana kwa sababu naelewa udhaifu wa serikali, mambo ya haki za binadamu, tunavyoangalia nchi za wenzetu, watu wanavyoandamana, watu wanavyopata zile right of assembly za kikatiba na kila kitu, tunaona nyumbani kwetu tunakosa. Tunaelewa kabisa kazi anayoifanya. Lakini kwa upande wa pili, niko hapa nasoma, mimi napenda sana kujisomea. Namsoma mwandishi mmoja wa Peru anaitwa Mario Vargas Llosa. Huyu alipata nishani ya Nobel mwaka 2010. Alikuwa ni literati wa Peru, akawa inducted kuingia kwenye siasa za Peru. Kwa hiyo akaingia kama mwandishi wa vitabu, lakini aliingia kwenye siasa. Ameandika, anasema kwamba alivyoingia kwenye siasa akagundua kwamba ule mchakato wa siasa ule ambao siasa zenyewe zile real politics, sio hizi za kuandika andika na kusoma soma, Ni mchafu, ni mgumu, unambadilisha hata mtu ambaye alikuwa na nia nzuri ya kufanya mema, akiingia kwenye siasa, hususan akipata power ile, anabadilika, ama kwa kile kitu wanachokiita development fatigue, anakuwa ana nia nzuri lakini anakaa pale juu anachoka mwenyewe, anaamua kusema basi ngoja tule tu, au anakuwa anasema, kuna Mkenya mmoja akaandika kitabu kinaitwa It's Our Turn to Eat, kwamba ndio anaona kwamba ndio zamu yao sasa ya kula. Sasa mimi namuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu,
Pire.
Kuna maoni hapa kidogo.
Yes.
Endelea kaka.
ukipata nafasi ya kutuwakilisha sisi, ndio tuseme umekuwa rais au mtu wenu wa Chadema mwingine amekuwa rais, sisi wa Tanzania tutakuwa na uhakika gani kwamba na nyinyi hamtageuka? Tumeona kina Museveni, kina Gaddafi wamekuwa wana mapinduzi wazuri mwanzo, lakini walipokuja kupata power wakawa corrupted, wakakaa kwenye power miaka mingi, wakakuja kufanya mambo ya ajabu mengi ambayo hatukutegemea. Kuna guarantee gani kwamba watu wa Chadema, Tundu Lissu na viongozi wa upinzani ambao tunawahurumia sana sasa hivi mko kwenye upinzani, mkija kushika serikali hamtatubadilikia, mtaenda kule kule ambako hatukutaki.
Asante sana, nafikiri tufanye hivi.
Hata Magufuli naye alivyoanza watu walikuwa na moto sana, Magufuli atakuja kubadilisha mambo yale. Sasa hivi tunamuona kwamba ndio kaenda kule kule ambako wengine tulijua tu atakuja huku, wengine hawakutegemea.
Asante sana kaka Arthur, ngoja nichukue maswali yote matatu kwa sababu unaandika, nafikiri itatuia rahisi kuweza kufanya hilo. Asante sana kaka Arthur, na mimi nitakuja kujibu sana. Alright, tuende tukachukue swali la pili tafadhali kwa ufupi. Karibu sana. Nambari 4 za mwisho ni 0341. Leo ni New York tu leo. Karibu sana.
Yeah, hello, hello.
Karibu.
Asa, mimi naitwa Lusajo, niko New York hapa. Swali langu kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, nimemsikiliza interview zake alizofanya mara tofauti tofauti, amenifanya niamini ama anawaaminisha Watanzania kwamba serikali kwa asilimia kubwa sana ndio inahusika kwenye tukio lake la yeye kushambuliwa. Sasa yeye ni Mtanzania na familia yake iko Tanzania na shughuli zake nyingi anafanya Tanzania, anategemea kurudi Tanzania mara atakapokuwa yuko fiti. Usalama wake wa maisha yake anauonaje? Ama yuko tayari kwa chochote ambacho kinaweza kikatokea akirudi nyumbani? Hilo ndo hasa lilikuwa swali langu, kwa sababu lazima arudi nyumbani, na kama serikali ambayo yeye anaituhumu bado yeye atakaporudi itakuwa bado yuko madarakani, vipi, anaonaje usalama wake utakuwaje atakaporudi home?
Asante sana kaka Sajo.
Hilo ndo swali langu.
Asante sana kaka Sajo. Nichukue line hapa ya mwisho, swali letu la tatu hatuweze kujibu kwa ufupi kwa sababu naona nako Facebook huku kumechanganya kweli kweli. Nambari 3 za mwisho ni 4313. Karibu sana. New York tena leo.
Yeah, hello.
Hello, karibu karibu.
Hello. Yes. Mimi niwe New York, naitwa Ibra. Swali langu kwa mheshimiwa, na pia kwanza nampa pole. Swali liko linajieleza hivi. Mambo mengi sana ambayo yanatokea Tanzania na yanasikitisha kwa kila mmoja kwa jinsi anavyoyaongea yeye, ingawa hayana ushahidi. Lakini kuna mazuri pia ambayo serikali inayafanya na watu wengi sana wanayakubali. Sehemu yote anayopita rais, watu wanapenda kusimama na kumsalimia na kuongea naye na hata kumpa pongezi za jinsi serikali anavyoiendesha. Na pia kuna wapinzani walikuwepo upande wa bunge, wametoka na wakaingia CCM. Nafikiri wale wanaotoka ni wanaondoka kwa sababu wapinzani wako mbele zaidi kulaumu na kukosoa kuliko kusifia, na wale ambao wanaondoka wameligundua hilo na kuona labda wamepotea na kurudi CCM kwa sababu wanaona mambo yanayofanyika ni mazuri, lakini walio wengi wanayapinga ndani ya upinzani. Yeye analionaje hilo na comment yake ni ipi?
Asante sana Ibra. Alright, kabla jaribu kujibu maswali tuangalie baadhi tu ya zile ambazo ni comment ambazo watu wanaweza kuwa wamezungumza hapa. Lendrada anasema kama una mpango wa kwenda mahakamani na kwamba Lissu uende, tunataka ukweli wa Tanzania. Nafikiri umezungumzia kwa nini huwezi kwenda ICC. Swala la uchunguzi wa nje lilifikia wapi?
Lilikataliwa.
Lilikataliwa. Asante sana Mbele mwa Kitalu, na mimi nimesema hivyo. Tuko pamoja sana kutoka Dar es Salaam. Asante sana Lea kutoka Morogoro, na mwingine anasema kwamba Ambela anasema Tundu Lissu sio tu kwamba una akili nyingi, wewe ni jasiri na mmoja wa watu wasio na chembe ya uoga hata kidogo. Kuna mwingine ambaye anakupa pole anasema kutoka kujitegemea hadi kutumia magongo jamani. Kuna swali hapa kutoka kwa Rita anasema unazungumziaje yaliyojiri wiki iliyopita katika siku ya sheria? Pili, mustakabali wa TLS, na tatu, sheria na wanasheria Tanzania. Unazungumziaje yaliyojiri wiki iliyopita katika siku ya sheria? Pili, kuhusu mustakabali wa sheria, mustakabali wa TLS, hii ni Tanganyika Law Society. Na pia sheria na wanasheria Tanzania. Labda tuanze na haya yaliyokuwa kwenye simu pamoja na haya ambayo tumezungumzia hivi sasa kwa ufupi, ili tuweze kuwapa wengine fursa ya kuweza kuuliza hapa.
Nashukuru sana. Haya maswali yote ambayo yameulizwa ni maswali ya msingi sana na ni maswali ambayo yanahitaji majibu. Nianze na la kaka Asa juu ya hii imminent critique ya Maria Vargas Llosa. Tutafanya nini tofauti? Je, kuna garantii yoyote kwamba tutafanya tofauti na serikali ambayo tunailaumu sasa hivi?
Ambayo wakati imeingia ilikuwa inashangiliwa na kupongezwa na baadhi ya watu. Na baadhi ya watu.
Ilishangiliwa na baadhi ya watu, na baadhi ya watu wanaendelea kuishangilia mpaka leo.
Okay.
Kuna watu ambao hawakuishangilia kabisa.
Ndio.
Mimi siku 100 baada ya Magufuli kuapishwa, nilikuwa Mlimani TV na vile vile nilikuwa Channel 10 ambayo juzi wamesema sasa kumbe ni mali ya CCM.
Ulikuwa Mlimani TV? Mlimani TV. Okay. Okay.
Nilisema hizi shamra shamra hizi hazitachukua muda.
Okay.
Na nilisema Magufuli ni muunganiko katika mwili mmoja wa Edward Sokoine na Agostino Lyatonga Mrema, na watu wengi sana walinilaumu.
Nakumbuka hiyo. Kwa sababu ulimuita populist.
Ni watu ambao ni populist, anaonekana kama anapenda wanyonge wanyonge hivi, lakini ukweli ni kwamba watu wa aina hii huwa wanafikiria kwamba kinachotoka kwenye midomo yao ndio kinapaswa kiwe sheria za nchi. Na tumeona miaka mitatu ya Rais Magufuli, ni wazi kabisa kwamba rais wetu anaamini kwamba neno lake ndio sheria ya Tanzania.
Na ndio inapokuja swali la kaka Arthur hapo kwamba nyinyi sasa mnaonekana mnatutetea sisi wanyonge.
Sasa tutafanya nini?
Ndio.
Moja ya matatizo ya msingi kabisa ya Tanzania ambayo yanajidhihirisha wazi kwenye utawala wa Magufuli ni ule ugonjwa aliousema Mwalimu Nyerere mwaka 67 na akarudia kuusema tena kwenye interview na gazeti la Observer la London mwaka 78 kwamba katiba ya Tanzania inatoa madaraka ya kidikteta kwa yeyote ambaye anashikilia mamlaka ya rais. Haya ni maneno ya Mwalimu Nyerere, first time 1967 na second time 1978. Ya 78 ilikuwa na interview na BBC, samahani. 67 ndio ilikuwa interview na The Observer. Mwalimu Nyerere alisema kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania, mimi rais nina mamlaka ya kuwa dikteta. Na mwalimu alirudia rudia mara nyingi sana. Sasa kuna hoja kwamba kwa nini hakubadilisha, hilo ni swala jingine.
Unaamini kwamba nyinyi mtabadilisha?
Lakini msimamo wangu na msimamo wetu ni kwamba lazima tufanye mabadiliko makubwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima madaraka makubwa ya ambayo amemgeuza rais amekuwa karibu nusu Mungu, lazima madaraka haya makubwa yadhibitiwe.
Okay.
Sasa hiyo ndio ahadi yetu kama chama, hiyo ndio ahadi yangu kama chama. Sasa kaka amesema kwamba mnaingia, mkishapata madaraka mnabadilika. Namna ya kuhakikisha hatubadiliki ni kuhakikisha kwamba kila raia wa Tanzania anakuwa macho muda wote, anaangalia matendo ya watawala muda wote, anaingilia kati anapoona dalili za watawala kuanza kujigeuza kuwa wafalme badala ya kuwa viongozi waliochaguliwa.
Una maana unaamini kwamba Watanzania wamelala hivi sasa?
Ni hivi kaka, ni hivi. Marekani hii rais hawezi akatamka kwamba polisi wakiua wasichukuliwe hatua.
Lakini huo ni mfumo kwa sababu una Okay.
Kwa sababu ndio hiyo nazungumza. Sio mfumo tu.
Yeah.
Mfumo unaendeshwa na binadamu.
Sawa.
Wa Marekani likiharibika, wanakinukisha mara moja. Wananchi wanaingia barabarani. Wananchi wanaingia barabarani. Nchi ambazo zimeendelea, sio tu zimeendelea kwenye vitu, lakini mwamko wa kisiasa na mwamko wa haki wa watu wao uko juu sana.
Okay.
Raia wa Ufaransa kila Jumamosi na Jumapili wanaandamana fulana za manjano, kwa sababu wanasema hatuwezi tukasubiria bunge au mahakama.
Manjano. Sanjano.
Sisi raia tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba watawala wetu wanakuwa na nidhamu.
Sitaki kuamini kwamba unaamini hicho kinaweza kikatendeka sasa hivi Tanzania kwa hali ilivyo.
Sasa sijasema sasa hivi.
Okay.
Mapambano ya haki sio tukio, ni mchakato, ni process, ni process.
Okay, ndio maana nasema kwamba kwa mfumo wa sasa haiwezekani.
A struggle has always been a process.
Process. Never ending.
Demokrasia haijengwi kwa tukio moja, inajengwa kwa process ya mapambano.
Okay. Okay.
Mnasonga mbele, kuna wakati mnarudi nyuma vile vile. The struggle never stops. Kwa hiyo pledge yangu na pledge yetu ni hiyo kwamba lazima tubadilishe mfumo wetu wote wa kikatiba na kisiasa. Mamlaka ya serikali lazima idhibitiwe. Mamlaka ya rais lazima idhibitiwe. Sasa Rais Magufuli, huo sio msimamo wake. Rais Magufuli hajawahi kutoa tamko kwamba anadhani mamlaka ya rais ni ya kidikteta kama alivyosema baba wa taifa.
Okay.
In fact, alitangaza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2016 kwamba atahakikisha upinzani umekwisha ifikapo uchaguzi mkuu ujao 2020.
Okay.
Sasa huyu ni rais anayeamini katika Tanzania ya miaka 40 iliyopita.
Okay.
Mimi naamini kwenye Tanzania ya karne ya 21.
All right. Kuna swali ambalo amelizungumza kaka Sajo.
Ehe, Lusajo, usalama wangu ukoje?
Yes. Ndio.
Mimi ni Mtanzania na familia na nini, na nasema haya, je, usalama wangu ukoje? Hili swali linatakiwa kujibiwa na Rais Magufuli na serikali yake, kwa sababu ni wajibu wa serikali yoyote ile inayojitambua na inayotambua wajibu wake kulinda raia wake.
Okay.
Sheria za Tanzania nimesema, na hawaje wanapiga piga kelele tu. Sheria za Tanzania zinasema tumseme rais akikosea. Rais wetu sio mwanamfalme. Sisi hatuna ile wanaita Walatini lese majeste. Sheria zinazosema usimseme vibaya mfalme. Sisi hatuna hiyo. Sisi ni jamhuri. Rais akikosea lazima adhibitiwe, lazima asimangwe. Sio kukosa adabu, ni kutimiza wajibu wetu wa kikatiba kama citizens, sio kama subjects.
Katiba. Okay. Okay.
Sasa rais ana wajibu wa kuhakikisha ninapata ulinzi, kwa sababu wameendelea kusema mpaka kesho kutwa hao walionishambulia ni watu wasiojulikana.
Labda nirudi hapo hapo.
Inabidi sasa muda utakapofika waitangazie, watangaze dunia, na tutamwambia, tutaambiwa hadharani.
Na ndio ilikuwa swali langu. Kwa ufupi sana uniambie nini ambacho kitakuwa hakika kwako kwamba ukirudi nyumbani utakuwa na usalama?
Ndio.
Unataka utakapokuwa unarudi nyumbani upate maandishi ama itangazwe kwenye vyombo vya habari ama
Sio maandishi. Dunia nzima itakuwa inatazama.
okay.
Dunia nzima itakuwa inatazama.
Inatazama. Kwa hiyo hutohitaji uthibitisho kutoka serikalini kwa sababu naamini wanawajibika kutunza hilo.
Na wanawajibika kusema hadharani, lakini hata
Dunia nzima.
wasiposema, sitarudi kimya kimya.
Dunia nzima itakuwa.
Ukifika wakati tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari vya kimataifa na kwa vyombo vya habari vya Tanzania. Tutaiambia dunia, Mheshimiwa Rais Magufuli na Waziri Kangi Lugola, kama utakuwa hujatumbuliwa by then, na jeshi la polisi, ninakuja. Na ninakuja kwa sababu mnasema kuna watu wasiojulikana, inabidi nipate usalama muda wote. Sasa watakataa, hiyo ni juu yao.
Okay.
Watakubali, hiyo ni juu yao.
Okay.
Lakini haiwezekani, haiwezekani. Na kabla hata sijashambuliwa niliwaambia, jamani, mbona nafuatiliwa? Mwambia IGP na mkuu wa usalama wa taifa Kipilimba hadharani Kuna hawa vijana wenu mnawatuma wananifuatafuata, nikikaa hapa wamekaa pale, wanakunywa soda haiishi, nikifika hivi wamekaa. Kuna siku nikawakaba, nikamwambia IGP Sirro, waambieni hao vijana wenu na bwana Kipilimba waache kunifuatafuata, kwa sababu kazi yangu ninayolipwa mshahara wa umma ni kuikosoa serikali.
Okay.
Nalipwa mshahara ili rais akikosea nimseme. Sasa waambieni vijana wenu wafanye kazi zingine, washughulikie wahalifu.
Okay. Haya. Asante.
Ni swali la mwisho.
Tuende kwa Ibra, lakini pia kuna swala la Kemi kuhusiana. Yes. Ibra.
Ibrahimu anasema juu ya nini? Mazuri mengi ambayo
Kwa ufupi, maana najua ulishalizungumzia.
nishalizungumzia.
Twende kwa ufupi sana sababu nakusikiliza.
Adolf Hitler alijenga barabara nyingi sana ambazo zipo Ujerumani mpaka leo. Adolf Hitler. Unanipata?
Ndio.
Adolf Hitler aliondoa tatizo la kukosekana kwa ajira ambalo lilikuwa linataka kuiangamiza Ujerumani ya baada ya vita ya kwanza ya dunia. Alianzisha mipango mikubwa ya public works, ya kujenga miundombinu ambayo iliingiza mamilioni ya Wajerumani kwenye ajira. Je, kwa majenzi yale, kwa kazi ile, Adolf Hitler anastahili lawama au anatakiwa asifiwe?
Asante. Kwenye swali la Kemi hapa naona wakati mwenzangu mtayarishaji akiandaa kidogo vitu vya sababu naongea sana. Mheshimiwa Lissu, unazungumziaje yaliyojiri wiki iliyopita katika siku ya sheria, mustakabali wa TLS, lakini pia sheria na wanasheria Tanzania? Wakati ukinywa maji nipitie baadhi ya maoni ya watu hapa wakizungumza. Kuna maswali wanapata vizuri, yuko tayari akirudi Tanzania kuhojiwa na media au polisi kwa upelelezi, na kuwa huru kusema hayo kama ilivyo huko.
Mimi si hawa hivi hawa wanaosema kwamba kwa nini nasema huku, kwani lini sikuwahi kusema haya nilipokuwa Tanzania?
Okay.
Nimepigwa risasi kwa sababu gani?
Okay.
Nimepigwa risasi kwa sababu msimamo wangu miaka yote umekuwa huko hadharani. Hadharani kabisa.